E bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Monsuly aka Smart Boy wako mwenye madini mengi sana kichwani. Mimi ni Smart Boy wako. Sasa leo mimi bwana nataka nikuletee sehemu tano muhimu kwa mwanamke ambazo ukifanikiwa kuzishika wewe kijana wa kiume, ukifanikiwa kucheza na hizo sehemu, basi kuna asilimia nyingi sana za kumpandisha midadi, wanasema, au kumpeleka katika ulimwengu mwingine mwanamke wako. Wanawake bwana wana sehemu nyingi sana ambazo zinaweza sehemu nyingi sana ambazo zinawapa hisia, vitu vingi sana ambavyo pia vinawapa hisia. Lakini mimi leo naomba nikutajie sehemu tano kubwa ambazo ukifanikiwa kuzishika wewe kijana mwenzangu, mtoto wa kiume, basi una uwezo wa kufanikisha dhamira ambayo umeiandaa kwa huyo mtu wako, si ndio? Kwa YouTube unapatikana kama Monsuly. Ukiingia YouTube pale ukiandika Monsuly basi unaweza kunipata. Ukiingia Instagram pale unanipata kwa jina la Monsuly_tz. Ukiingia TikTok ukiandika Monsuly basi unaweza kunipata. Katika mitandao yangu yote ya kijamii ni Monsuly tu. Naomba nikukaribishe katika somo letu fupi siku ya leo uweze kufahamu sehemu tano kuu za mwanamke ambazo ukizishika wewe kijana wa kiume basi kuna nafasi kubwa sana ya kufanikisha kile kitu ambacho umekiandaa kwa huyo mwanamke. Kabla sijaingia kuzitaja hizo sehemu kuu tano, naomba nikwambie kuwa wanawake wana watu wao ambao wana uwezo wa kufanya nao mapenzi. Cha kwanza bwana, mwanamke usichokifahamu ni kwamba ni ngumu sana mwanamke kufanya mapenzi na mtu ambaye amemzoea. Ni ngumu sana, ijapokuwa kwa wanaume huwaga inawezekana. Mwanaume anaweza kufanya mapenzi na mtu yeyote yule. Mara ngapi tumesikia kuwa kuna mwanaume amembaka mama yake, mwanaume kambaka mtoto, hivyo vyote vinawezekana. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, kwa wanawake kidogo ni tofauti. Mwanamke kabla hajakupa mwili wake, cha kwanza anachotamani labda uwe mpenzi wake. Kama sio mpenzi wake, mwanamke anapenda kufanya mapenzi na mtu ambaye ni mpya katika macho yake, lakini sio mtu ambaye amezoeana naye. Chunguza hilo, jaribu kumuuliza hata dada yako au mtu wako yoyote yule wa karibu, basi ana uwezo wa kukwambia. Kama nilivyokwambia, hizi ni sehemu tano kubwa muhimu ambazo mwanamke wako ukimshika, basi kuna nafasi kubwa sana ya kufanikisha kile kitu ambacho umekiandaa. Bila kusahau kuwa nimesimamishwa au niko hapa mbele nimekalishwa na Fabulous Perfume ambao wanapatikana Sinza madukani pale. Ukifika Sinza madukani au unaweza kuingia katika Instagram yao ukasearch pale Fabulous Perfume, basi nadhani unaweza kuwaona wana perfume za aina zote zile ambazo wewe unazitaka. Hata perfume ukitaka za kupandisha majini pale zinapatikana. Sehemu ya kwanza kabisa, hii ni sehemu namba 1 kabisa kwa mwanamke ambayo ukifanikiwa kuishika basi kuna nafasi kubwa sana ambayo wewe kijana wa kiume ambayo umeiandaa kufanya kwa wewe mwanamke ukafanikisha. Sehemu ya kwanza bwana ni ziwa. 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 Naona tayari ushaanza kufikiria maziwa, si ndio? Ukweli ni kwamba ziwa limekaa sehemu ambayo kila mtu unaweza kuliona. Kwa sema tu ni vile watu tuna uwaga wanafanyaje, wanastiri kwa nguo, lakini ziwa linaonekana. Kuonekana kwa ziwa haimaanishi kuwa unaweza kupata nafasi ya kushika au kupata nafasi ya kufanya kitu chochote kwenye ziwa. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wengi sana hisia zao zipo kwenye maziwa. Hiyo ni sehemu namba 1. Ukifanikiwa kuwa karibu na mpenzi wako, fata kanuni za kucheza, au sijui niweke vipi sawa, lakini fata kanuni za maziwa bwana. Nilishai kupataga wasaa wa kuongea na mwanadada mmoja. Aliniambia kuwa mwanaume wake katika swala la kunyonya maziwa kidogo alipo sawa, kwa sababu huwaga ananyonya hata mtoto anyonyi vile. So leo mimi naomba nikutajie kuwa ziwa ni sehemu ambayo kwanza sio rahisi kuifikia kwa kijana wa kiume. Nikisema sio rahisi kuifikia, nachomaanisha ni kwamba sio kitu ambacho unaweza kushika kama unavyoshika nguo au kichwa, hapana, au unavyoshika mkono. Ziwa ni sehemu ambayo mwanamke huwaga anailinda sana. Na ndio maana unaweza ukaambiwa kuwa mwanamke kadondoka katika ngazi au kadondoka na pikipiki, lakini sehemu hii ikashindwa kuumia. Ziwa. Unapopata nafasi ya kuwa karibu na mwanamke wako, kuna aina nyingi sana za kushika ziwa la mwanamke wako. Ziwa la mwanamke wako usishike kama unataka kushika manyanya manyanya au manini maembe unataka kubonyeza. Hapana.
Mwanamke anahitaji ustaarabu sana wakati wa kumwandaa kabla hujakutana naye kimwili. Ziwa unapokuwa unalishika kwa feeling, unapokuwa unalichezea kwa hisia zako, basi jua kabisa unampa wakati mzuri na yeye mwanamke hisia zake kuzitengeneza juu yako. Chezea ziwa kwa mantiki ndugu yangu. Chezea ziwa vizuri la mwanamke wako. Usicheze na ziwa tafikiri unacheza sijui na manguo na manini. Hapana. Cheza na ziwa la mwanamke wako vizuri. Kuna kitu hichi kinaitwa hichi. Sijui kinaitwaje hichi hapa, hichi. Hichi ni kitu ambacho wengi tunavyo. Mimi ninacho na wewe pia, na yawezekana kijana mwenzangu hunacho, lakini ni kwamba tunashindwa kuvifanyia kazi pale katika ziwa. Nishai kusoma baadhi ya masomo ya namna ya kuziweka sawa hisia za mwanamke, kumtoa katika ulimwengu wa kawaida na kumweka katika ulimwengu ambao wewe unataka awepo. Hichi kidude kinasaidia sana ndugu zangu. Umeona hichi? Hichi. Hichi mwanamke wako tayari ukishamwandaa kule katika sehemu fulani hivi, sehemu fulani, yani umejaribu kumshawishi kwa maneno au umejaribu kumshika kwa namna yoyote ile. Tumia hichi kama umefanikiwa kwenda kwenye ziwa lake. Tumia hichi kidude hichi kugusa ziwa la mwanamke. Anza kushika kama unatania, unataka kushika afu hutaki. Unajua ile kama unagusa alafu hutaki. Hiyo ni sehemu namba 1 kabisa ambayo nimekuletea. Naomba nikutajie sehemu ya pili bwana. Hii sehemu ya pili bwana ni muhimu sana. Kiuno. Sehemu ya pili kabisa ni kiuno. Kiuno cha mwanamke tofauti na kiuno cha mwanaume. Mwanamke ana kitu kinaitwa nyonga. Mwanamke huku chini bwana, sehemu hizi ni tofauti na sisi wanaume. Unajua, unapokuwa unashika kiuno cha mwanamke wako kwa ustaarabu mkubwa sana, jua unajitengenezea mazingira yeye kwanza kumpa hisia za kwanza kabla za zote. Sio unaenda unashika eti no, usishike hivi. Hapo utakuwa unakosea. Shika kwa mazingira ambayo kuwa ya kumshawishi yeye afanye nini kwako. Shika taratibu, alafu unajua ile ya hiyo inaweza kumpelekea mwanamke kumwandaa kiakili kuwa sasa hivi kuna kitu ambacho kinahitajika kuendelea katika mwili wake. Yaani una uwezo wa kuzifungua hisia zake kwa kuanza kushika na kiuno. Kiuno ni sehemu muhimu sana kwa mwanamke, so tujitahidi tunapopata nafasi ya kushika viuno vya wanawake. Kuna aina nyingi sana ya kushika kiuno, si ndio? Kuna aina ya kushika kama mna dance, lakini pia kuna namna ambayo sasa hivi ni kwamba tuko alone baby na ninahitaji kukushika, basi kuna mazingira ambayo unatakiwa kushika kiuno cha mwanamke wako. Usikurupuke tu kushika kama unashikashika minaza au unashika machuma kupanda kwenye daladala. Hapana, hapo utakuwa unakosea. Hiyo ni sehemu ya pili kama nilivyokuambia, na sehemu ya tatu bwana ni shingo. Shingo hii ambayo wewe unayo. Of course shingo bwana ni kitu fulani hivi